Guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV, tukiwa na video nyingine tena ya Voice of Style. Mimi ni John Thomas na hii ni sehemu ambapo tunaweka video zote za mazoezi, chakula na afya kwa ujumla. Hakikisha unabofya maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa nyekundu subscribe, kisha kengele itakayofuatia ili uendelee kuwa nasi katika video zote zijazo. Katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadan, ndugu zetu Waislamu wanapaswa kufunga, hamna kula wala kunywa mpaka nyakati maalum. Kwa kuwa ni swali ambalo wengi wamekuwa wakiniuliza katika upande wa chakula, sina budi kuyasema haya. Hii inawezekana ni nafasi ya pekee sana kwa watu wote watakaokuwa katika mfungo huu wa siku 30. Kuna faida nyingi sana unaweza ukazipata kiafya endapo utatambua aina sahihi ya vyakula unavyopaswa kula katika kipindi hichi cha mfungo. Na bila shaka haitakuwa mara yako ya kwanza kusikia kwamba wewe ni kile unachokula. Kwa Kizungu ama kwa lugha nyingine ya kigeni wanasema kwamba you are what you eat. Kufunga asubuhi mpaka jioni inaweza kukufanya upate maumivu ya kichwa, kuishiwa maji mwilini, kiwango cha sukari kwenye damu kushuka, kuhisi kizunguzungu na hata kupata madhara mengine ambayo yanaweza yasijitokeze kwa sasa. Ili kuepuka kuhatarisha afya yako, basi video hii ya leo itazungumzia kwa kina vyakula unavyoshauriwa kula katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadan, na vyakula hivi vitakuwezesha wewe kukupatia nguvu ya kutosha katika siku nzima utakapokuwa umefunga. Pia utaweza kujipatia virutubisho vyote muhimu vinavyohitajika mwilini. Vyakula vyote vilivyokaangwa, vyakula vilivyoongezewa sukari na vyakula vyenye chumvi nyingi vitakusababishia kuhisi njaa sana kipindi utakapokuwa umefunga na vitakufanya uhisi kiu muda wote. Kwa hiyo jitahidi kuviepuka vyakula hivi, ikiwezekana visipatikane kabisa maeneo ya karibu na wewe. Chakula utakachokula kiwe simple tu na kiasi chake kisizidi kile ulichokuwa unakula kila siku. Hakikisha unapata virutubisho vyote muhimu kutoka katika makundi yote ya vyakula, yaani protini, wanga, mafuta, vitamin na madini mbalimbali. Milo miwili mikuu huzingatiwa katika kipindi hichi cha Ramadan baada ya machweo ya jua na alfajiri kabla ya jua kuchomoza au kabla ya kuanza kwa sala za asubuhi, ambapo inafahamika kama kufuturu na daku. Futuru. Okay guys, samahani kwanza kama kuna maneno nitakuwa natamka tofauti kwa sababu mimi si Muislamu, ila najaribu tu kuambia vyakula ambavyo vina virutubisho vingi na kadiri vinavyofanya kazi unaweza ukala wakati gani. Okay, sasa kwa huu wakati wa kufuturu unatakiwa kula vyakula simple, laini, vyenye majimaji mengi, virutubisho vingi. Hii ni kutokana na kwamba haujala kitu chochote siku nzima. Ili kuweka sawa mfumo wako wa chakula au mfumo wako mmeng'enyo wa chakula, unatakiwa uanze na vyakula ambavyo ni simple kama nitakavyokuelekeza hapa. Protini inashauriwa zaidi katika mlo huu ili usihisi njaa kwa muda mrefu, usipoteze misuli, na pia protini inasaidia kuweka sawa kiwango cha sukari kwenye damu. Unaweza ukafuturu kwa kula matunda. Matunda kama vile tikiti, tango, apple, strawberry na kadhalika. Au unaweza ukatengeneza smoothie ya matunda. Hapa inategemea na wewe unapendelea nini hasa. Pia unaweza ukafuturu kwa kunywa uji, lakini uji huu unatakiwa uwe wa nafaka zisizokobolewa. Unaweza ukachukua mahindi, ukachukua mtama, ukachukua ulezi, ukachukua pia mchele wa kahawia, ukachanganya katika huo unga, amini ukaongeza hata karanga, na wakati wa kupika ukapika kwa kutumia maziwa, ukaongeza yai, kufanya uwe na virutubisho vingi zaidi. Vile vile unaweza ukafuturu kwa viazi, ukaongeza mboga mboga na samaki, let's say, ikawa ni futuru yako. Pia unaweza ukatengeneza supu ya samaki na mboga mboga, ni wewe. Saladi ya matunda na mboga mboga pia inafaa kwa kufuturu. Yogurt inaweza kutumika. Unaweza ukatengeneza pia oats.
ukachanganya na ndizi. Yes, hiyo ni baadhi ya mifano ambayo unaweza kutumia kufuturu. Daku inapaswa kuwa na vyakula vitakavyokupatia nguvu utakapokuwa umefunga. Wanga nzuri ndio tutaipa kipaumbele katika kundi hili, amini wakati huu, pamoja na protini itakayolinda upotevu wa misuli au kudhoofika kwa mwili katika kipindi hichi cha mfungo. Mfano vyakula vyenye wanga nzuri ni pamoja na ngano isiyokobolewa, oats, mchele wa kahawia, viazi, ndizi mbichi na kadhalika. Mfano wa protini ni pamoja na samaki, kuku, nyama zisizokuwa na mafuta mengi, njegere, maharage, broccoli, maziwa na kadhalika. Pia jumuisha mboga mboga za kijani katika mlo wako pamoja na matunda mbalimbali. Mfano rahisi wa mlo unaweza kula kipindi wakati wa daku, unaweza ukala wali wa brown, ukala broccoli, ukala maharage, pia ukapata glasi moja ya maziwa. Ila all in all, kila mtu yupo tofauti. Kama ambavyo tulikwisha jadili katika video iliyopita, aina ya mwili inahitaji aina fulani ya vyakula. Hivyo jaribu kufanya uchunguzi wa kina, utambue mwili wako unahitaji nini zaidi. Okay? So kwa leo sina la ziada, lakini kwa mtu anahitaji kupunguza uzito katika kipindi hichi cha Ramadan, ambaye yupo serious anahitaji kupunguza uzito, anaweza akawasiliana nami nikampatia mwongozo mzima, yani mpangilio mzima wa chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, ambao utamwezesha kupunguza uzito kwa haraka. Pia namtengenezea na programu ya mazoezi ambayo anaweza akafuata katika kipindi hichi cha mfungo. Yes, anitafute kupitia 0683836293. Atahitajika kunitumia urefu alionao, uzito wake alionao kwa sasa, na baada ya kulipia program basi tutamwandalia na kumtumia programu yake. Well guys, kwa leo sina la ziada, ila shout out kwa clients wangu wote Waislamu waliopo Oman, waliopo Zanzibar, waliopo Tanzania. Nawatakia mfungo mwema na nawapenda sana. Kwaherini, tuonane katika video ijayo.